Asante kwa kutukusanya tena nyumbani mwako. Asante kwamba unalo neno kwa ajili yetu na shauri lako ndilo litakalosimama. Tunaomba tena uwepo wako uende pamoja nasi na nguvu zako, tuhudumie katika kiwango kile ambacho umekusudia katika jina la Yesu. Nami mtumwa na mtumishi wako, naomba unipe nguvu mara moja tena kwa ajili ya ile shauri ambalo ulikusudia kwa ajili ya wakati huu katika jina la Yesu. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Tunaomba ukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesafiri tunarudi baadaye au tupo? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa zamu nyingine ambayo ametupa siku ya Jumatano, siku ya maombi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wenzangu ambao tunatumika pamoja. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unajiombea na unatuombea. Haijawa kitu rahisi hata kidogo. Kibinadamu ni ngumu kuliko tunavyoweza kueleza. Nilikuwa naongea na mtumishi injinia, nikamuuliza, ulipokuwa siku ya 30 ulikuwa unajisikiaje? Hasa hajaweza kunijibu, lakini nitaka kujua alipokuwa siku ya 30 alikuwa anajisikiaje. Wakati mwingine maombi yako ni muhimu sana kwa wale ambao Mungu anakupa wapitishe kitu kwa ajili yako. Wao pia ni watu, kuna saa miili inakataa na wanahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Nina wiki ya 5 sasa nazungumza non-stop. Si kitu mtu anaweza akafikiri kwa haraka, lakini kuna wakati mwingine ikifika saa 10 ya usiku unapoamka kwenye maombi unamuuliza Mungu, ni mimi tena? Kwa hiyo kama unaweza kuomba kwa mzigo ule ambao Mungu anakupa, usisahau kuombea watumishi. Paulo aliwahi kuomba sana maombi ya kanisa la Efeso kwa ajili ya wito ule ambao Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya maombi, kwa hiyo tutaomba tu prayer point chache haraka, na lengo ni tupate nafasi ya kuomba. Nafikiri mtumishi wa Mungu injinia na yeye ataongeza kwenye prayer point hizo, sijajua namna ambayo Mungu atampitisha, lakini mimi na prayer point 3 peke yake ambazo nitazisoma kwa haraka ili tuwe na muda mrefu wa kuomba. Kwa hiyo nataka sana utulivu wako wa ndani. Najua asubuhi kuna watu tuliwachanganya juu ya kuomba aina ya watu waliopo kwenye maisha yako. Mungu akusaidie kuwachuja. Kuna watu ambao Mungu hajawaleta, wewe umewatafuta mwenyewe na wamevuruga maisha yako. Sasa tutaendelea wakati mwingine juu ya hao watu, lakini nitaka sana tuombe kuanzia package ya juzi ya jana jioni, and then kesho kuendelea tutakuwa tunaanza kudesign kuomba juu ya package ambayo Mungu ametupa kuanzia leo asubuhi, juu ya watu ambao wamekuja kwenye maisha yako. Wakati mwingine wewe umewatafuta, lakini wamebeba mauti juu ya kile ulichobeba wewe. Wao hawafi, lakini ulichobeba kinakufa. Na ni muhimu sana kujua namna ya kuomba ili waondoke kwenye maisha yako. Wakati mwingine usipojua ni rahisi kuwakumbatia na kuwapa mkono wa shirika. Wakati mwingine ni rahisi kuwahurumia na kufikiri angalau wavushe. Watu walioletwa na adui ili kuua ulichobeba huwa hawavuki hapo walipo wao, na wala wewe hutavuka hapo ulipo. Kwa ni muhimu sana Unapokuja kuanza hiyo kozi, ni muhimu sana kupima aina ya watu walioko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Aidha umewapa mkono wa shirika, unawapenda kutoka ndani, lakini lazima uwe na uhakika huyu niliye naye anatokea kwa Mungu. Wakati mwingine unahitaji kuomba, Mungu nitenganishe na watu ambao kuzimu imewaleta ili kunivuruga, hata kama kwa nje wanaonekana wazuri. Asubuhi nilikuwa nawaambia hawa watumishi, kuna rafiki yangu alifunga ndoa akakaa miaka 3 bila mtoto. Tumeomba, tumefunga, wakienda hospitalini hakuna shida, madaktari wanapima wanasema mko sawa kabisa, kwa nini hatupati mtoto? Kwa tukaingia kwenye maombi ya mzigo, alafu Mungu anatuambia muulize zawadi aliyoletewa siku ya harusi na mtu aliyekuwa anampenda. Kwa sisi hatukuelewa sana, lakini tukajaribu kumuuliza, tukagundua kuna binti alikuwa na mahusiano naye huyu mwanaume, na walikuwa wamepatana kuoana, alafu baadaye ikapanguliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakumwoa huyu dada, lakini hakuonyesha huyu dada kama kuumia, kwa sababu alikuwa anatafuta bado kuwini moyo wake. Kwa alichokifanya akatengeneza mazingira bado ya urafiki, pamoja na kwamba anajua ana mchumba, ana mke mtarajiwa. Na siku ya harusi akashiriki kikamilifu kwa michango, akashiriki kikamilifu kwenye kamati, akatoa. Ni mtu aliyekuwa na fedha yake nzuri. Na wakati anapeleka zawadi, akaleta zawadi ambayo yule kaka aliipokea. Walipofika nyumbani wakaifungua, akakuta vest ya ndani, akaivaa. Kumbe mwenzake alienda kwa mganga wa kienyeji akaifanyia agano. Kwa amekuta nayo, anasema mke wake, anasema mwanaume alikuwa anaipenda, yani kuliko asivae bora ivae ikiwa chafu. What the Bible say, adui za mtu ni wale watu wa nyumbani kwake. Kwa tutakuja kuzungumza na kukusaidia upate nafasi ya kuomba. Nipungie mkono wako kama angalau unapata ufahamu. Watu ambao umeingia nao kwenye biashara. Kuna watu ambao hata kukopa kwao huruhusiwi. Ukienda ukikopa, ukija kujumlisha na fedha ya mtaji, mtaji unaishia hapo. No, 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 no. Brother, ilipo hazina ya mtu na moyo wake upo. Kwa hiyo ilipo fedha yake na roho yake iko hapo. Kuna watu wamefilisika kwa sababu wamekopa kila mahali, wamekopa kila kwa mtu. Tutakuja kuzungumza wakati ambapo tunazungumza hiyo. Sasa hizi naomba niende kwenye hii package ambayo Mungu amenipa ya prayer point chache, na tuingie kwenye maombi. Tuna muda wa kuomba. Prayer point ya kwanza, kumbuka tunaomba juu ya majira mapya. Kumbuka tunaomba juu ya majira mapya na tabia zilizopo ndani ya hayo majira zije kwetu. Tunaomba juu ya majira mapya yaliyotokea kwetu, tabia zilizofungwa ndani ya hayo majira mapya zije kwetu. Nilijaribu kuonyesha tabia chache, wale ambao wanakumbuka, na wala sina mpango wa kurudi. Wangapi wanakumbuka tabia nilizozungumza zinazotokea kwenye majira mapya? Labda niulize, wangapi wamekuja mara ya kwanza leo? Mungu amekugusa tu, umekuja na hujaja tena. Oh. Mungu akusaidie. Unaweza ukachungulia kwa jirani yako, mwambie nipe notes zako nichungulie. Lakini hawa ndugu wanafanya kazi ya ziada, wameingiza masomo haya kwenye YouTube channel ya Ubungo, na sijaona Wakristo wakichangamkia kurudi kusikiliza. Inaonyesha ni wanafunzi wazuri, wanaelewa moja kwa moja. Lakini Ubungo Channel. Mimi nimekuwa nikirudia mimi kila nikifika najaribu kuangalia kipisi ambacho Mungu amepitisha. Vitu vingine ambavyo Mungu anapitisha hapa hata kwetu ni darasa. Nipungie mkono. Usije ukafikiri wale watu wanaelewa kila kitu. No, kuna vitu Mungu anapitisha hata kwetu ni darasa. Jana tulikuwa na ugomvi ofisini na hawa ndugu. Wananiambia, kwa nini umeenda kutusema kule, usingetusemea huku? Na mimi nikasema hata mimi namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini umeenda kunisemea kule? Kwa nini usingenisemea chumbani? Kwa hiyo ninafikiri ukipata nafasi, weka bando, ingia kwenye YouTube channel, pitia. Hawa ndugu watarekebisha tu sauti, lakini mafundisho yote wamejitahidi kuyaweka kwenye YouTube channel ambayo inasoma Ubungo Lutheran. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye YouTube channel ukiandika Ubungo Lutheran inakuletea mafundisho haya. Rudi tena, sikiliza tena. Mimi narudi nasikiliza, naandika notes. Alafu nasema hichi nahitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakisikia mhubiri anasema na yeye ameenda kusikiliza, huwa anajiuliza anasikiliza nini sasa? Saa ya kupaka damu hata Musa alipaka, asingepaka angekufa mtoto wake. Kwa hiyo usinishangae na mimi nikijiombea. Prayer point ya kwanza, omba Mungu alinde majira mapya na tabia zake kwenye familia. Omba Mungu ayalinde majira mapya na tabia zake kwenye familia. Omba Mungu alinde majira mapya na tabia zake kwenye familia na nguvu ya kuyaishi hayo majira mapya iumbike ndani yenu. Omba Mungu alinde majira mapya na tabia zake kwenye familia na nguvu ya kuyaishi hayo majira mapya iumbike ndani yenu. This is prayer point ya kwanza. Omba, omba Mungu ayalinde hayo majira mapya na tabia zake. Yasibaki tu majira mapya, lakini tuone na tabia zake zikiwa kwenye familia. Lakini pia tupewe nguvu ya kuyaishi. Mistari ya kusimamia, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari wa 18. Mimi nitakuwa nasoma tu hii mistari haraka haraka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:18. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari wa kwanza. Biblia mstari wa 18, niwie radhi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari wa 18, Biblia inasema hivi. Biblia yangu na yako bila shaka zinasema hivi: Ee Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israel baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Haya ni maombi ya Daudi wakati anagundua kuna majira mapya yatatokea, kwa sababu alikuwa amekusudia yeye kujenga hekalu na Mungu akamzuia ya kwamba wewe hutajenga, atalijenga mtoto wako Suleiman. Na akagundua majira mapya yanaweza yakatokea, na kama yasipolindwa kwenye mioyo ya wakina Suleiman yakapita, hawajafanya kitu. Kwa hiyo sio tu kwamba alikusanya vitu vya kujenga hekalu, lakini aliingia kwenye maombi na kuomba Mungu, jambo hili lilindwe kwenye mioyo ya watu wako milele, lilindwe kwenye fikra zao. Hakikisha Mungu Unatembea nao, wafikishe walichobeba. Wanaweza wakawa kwenye majira ya kujenga na bado wasijenge. Kwa nini? Jambo halina nguvu kwenye mioyo yao, halijalindwa, limeibiwa. Kwa ni muhimu sana majira mapya yanapotokea uombe Mungu ayalinde, lakini alinde na tabia zilizopita. Kama ni umoja kwenye familia alinde, kama ni utulivu kwenye familia alinde. Visipite kama njia, lakini vikae na kudumu. Halo, bila shaka umenielewa. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Biblia yangu na yako inasema, nami niliaminilo ndio hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataitimiza hata siku ya Kristo Yesu. Paulo anasema ninachoamini ndio hichi, kazi njema iliyoanza kwenye mioyo yenu lazima ikamilike. Lakini haiwezi kukamilika kama haijalindwa kwa maombi. Haiwezi kukamilika, itaishia njiani. Omba tena, omba tena. Majira mapya yanayopita kwenye familia yalindwe. Omba tena. Wakati mwingine tunaweza kupita kwenye kipindi cha furaha na tusipokilinda tukakisahau, huwa hakidumu muda mrefu, kinapotea. Tunaweza kupita kwenye kipindi kizuri cha uchumi, tusipokilinda kwa maombi kinapotea. Kwa hakikisha kila majira yanayopita, na ndio maana tukakwambia uje kwenye madhabahu, uje uitolee sadaka, uje utolee sadaka majira mapya kwako. Kwa Nuhu alijua, akayawahi majira kwa sadaka. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 na wa 21, Mwanzo 8:20 na 21, Nuhu akamjengea Bwana Mungu madhabahu, akatoa sadaka, alafu Mungu akasikia harufu ya kumpendeza. Alipokuja hakuzungumza na Nuhu, alizungumza na majira. Alipokuja hakuzungumza na Nuhu. Kasome Biblia. Mungu anakuja anasemesha nchi, anasema muda wewe nchi unapodumu, majira ya kupanda na majira ya kuvuna havitakoma, usiku na mchana havitakoma. Na nchi, hata kama ukiona hasira yangu imenyanyuka juu yako, nitaachilia agano na wewe, agano ambalo limepita kwa Nuhu, lakini limeenda kwenye nchi. Kwa hiyo ukiona upinde nchi, nikumbushe sadaka ya Nuhu aliyotoa kwa ajili ya majira mapya yaliyopo kwenye familia. Kwa hiyo unapoingia kimadhabahu, jua ni nini kimepitishwa kwenye majira haya, ili unapokishikilia umwambie Mungu, nafanya agano na wewe, hata kama kuzimu itanyanyuka kupambana, hakikisha unatutetea katika zamu na nafasi yetu. Nipungie mkono wako kama unanielewa. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ndio maana kwenye Agano la Kale kila mtoto aliyezaliwa alipelekwa kwanza madhabahuni. Kwa nini? Alikuwa na majira ya kwake na agano la kwake. Okay, prayer point ya pili. My Lord, my God. Prayer point ya pili. Omba Mungu aikutanishe familia na watu sahihi waliobeba kitu cha majira haya kwa ajili ya familia. Omba Mungu aikutanishe familia na watu sahihi waliobeba kitu cha kimungu kwa ajili ya majira haya. Hata kama wako wapi, Mungu awalete. Omba Mungu aikutanishe familia na watu sahihi waliobeba Kitu cha kimungu kwa ajili ya majira haya. Sasa ukiingia kwenye hili ombi, itakugharimu kupangua watu ambao wameletwa na haya majira, lakini sio watu sahihi. Naomba nirudie tena, ukiingia kwenye hili ombi hutaishia kuomba Mungu alete watu, itakugharimu pia kuomba Mungu apangue watu ambao wamekuja kwenye familia kwa sababu ya majira haya, lakini sio watu sahihi. Wangapi ambao wamewahi kuona msimu wa mvua kumbikumbi wakitoka? Nipungie mkono. Unafahamu kumbikumbi wakitoka hawatoki kumbikumbi peke yake. Kama umenielewa, nipungie mkono. Kuna saa na vyura watatoka, kuna saa na mijusi itatoka, kuna saa na nyoka watatoka. Okay, ukiamua kutega chombo ili unase kumbikumbi, ujiandae kuja kutoa vyura kwenye hicho chombo, ujiandae kuja kutoa mijusi kwenye hicho chombo, ujiandae saa nyingine kutoa wadudu wanaong'ata kwenye hicho chombo. Wakati mwingine hawajawahi kuja, lakini kwa sababu haya ni majira ya neema, majira mapya, huwa yanaleta kila kitu. Usipokuwa makini ukakusanya kila kitu, utakwama njiani. Kwa hiyo majira mapya yanapotokea kwenye familia, ukimaliza kuyakusanya lazima uanze kuwaza tena, hichi kiliingiaje humu? Wale wavuvi wanaelewa, wakishusha ndoano hawanasi samaki peke yake. Kuna saa na nyumba za konokono zinaingia. Kuna saa madude yaliyorushwa kwenye bahari yanaingia kwenye nyavu, na hawezi kufunga nyavu na kusokota na kusema tupeleke nyumbani. No, lazima wanachambua wanavyotaka na wasivyotaka. Na ndivyo kwenye majira mapya inavyotokea. Majira mapya yanapokuja, lazima uwe makini sana na aina ya watu ambao wameletwa na hayo majira. Kilimsaidia sana Daudi na kilimvuruga sana Daudi. Majira mapya ya ufalme yalipoanza, Biblia inasema akakuta anazungukwa na watu 400, lakini wale watu wengi walikuwa wenye uchungu, wenye madeni, wenye vurugu, na wengi ndio waliomvuruga Daudi. Hujanisikia? Hujanisikia. Wakati mwingine unahitaji kupangua baadhi ya watu ili Yonathan aje kwenye maisha yako. Unatakiwa kupangua, maana wameziba, hakuna hata mahali pa Yonathan kupenya. Kasome Biblia, ilibidi Daudi agombane na wakina Eliabu ili apate msaada wa Yonathan. Ugomvi wa Daudi na kaka zake ulimsaidia sana Yonathan kupata nafasi. Vinginevyo angekuwa amepewa mkono wa shirika na kaka zake, asingeenda. Kwa hiyo omba majira mapya yaje na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 18 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 18:1. Samueli wa kwanza 18:1. Samueli wa kwanza 18:1. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi, naye Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Yonathan, roho ya Daudi na roho ya Yonathan zikaambatana, na Yonathan akampenda Daudi kama roho yake, pamoja na kwamba alijua huyu ndiye anayechukua kiti cha ufalme. Yonathan angemuua Daudi, angebaki na kiti chake, lakini roho yake ilimpenda kuliko roho yake mwenyewe. Mtu sahihi asiye na hila. Nao mstari wa 3, nao Yonathan na Daudi wakaiviana, kwa kuwa alimpenda kama roho.
Ukienda siku ya msiba wa Yonathan ndio utaelewa hichi ninachozungumza. Daudi alipoambiwa Yonathan na Sauli amekufa, alianza kupiga ukunga. By the time aliyemletea taarifa ya kwamba Yonathan na Sauli wamekufa alimuua. Yaani aliyemletea taarifa, unajua alileta kama taarifa njema ya kwamba yule aliyekuwa anakuzuia usiende kwenye kiti cha ufalme nimemuua. Yeye alifikiri ni taarifa njema. Daudi akamuua yule kijana aliyeleta taarifa. Lakini Daudi akiwa kwenye msiba wa Yonathan analia, anasema, umekufaje Yonathan ndugu yangu? Upendo wangu na wewe ulikuwa upendo mkuu kuliko wa mtu na mwanamke. Sasa usiniulize ulikuwa upendo wa namna gani, lakini ninachojua ndicho ambacho Daudi analilia hapo kaburini. Anasema, umekufaje? Umekufaje? Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu atawaleta kwenye majira haya, lazima ujifunze kuwapokea ili wakuvushe. Wana vazi ambalo ukilivaa litakuvusha. Nipungie mkono wako. Karibu kwenye shule, kumbe naona unavyonitazama, nitajuaje sasa? Omba watu ambao wakija kwenye huduma yako itachanua, wakija kwenye ndoa yako itachanua. Prayer point ya mwisho, then mtumishi atazungumza dakika chache, then nitaingia kwenye maombi. Omba Mungu aumbe roho iliyotulia kwenye maamuzi yenu kama familia. Omba Mungu aumbe roho iliyotulia kwenye maamuzi yenu kama familia, ili kufanikiwa kwenu kiroho na kimwili kuwe dhahiri. Omba Mungu aumbe roho iliyotulia kwenye maamuzi yenu kama familia, ili kufanikiwa kwenu kiroho na kimwili kuwe dhahiri. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Zaburi ya 51:10. Biblia yako na yako zinasema, E Mungu uniumbie roho safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. E Mungu niumbie roho safi, ifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Nilikuwa nasoma hii Mithali na mimi naomba niisome nimalize. Mithali 17:27. Mithali 17:27. Ya kwanza nimesema Zaburi ya 51 mstari wa 10. Zaburi ya 51:10. Na saa hii mstari wangu wa mwisho kwa jioni ya leo ni Mithali 17:27. Kuna mstari ambao mtumishi alikuwa anapitishiwa ndani, nimeuacha useme yeye, maana una nguvu ndani yake. Amen. Mithali 17:27 inasema hivi: azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Ngoja nirudie tena. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Tafsiri ya neno busara ni nini? Okay, mtu akisema huyu mtu ana busara anamaanisha nini? Wangapi wamewahi kusikia huyu mtu ana busara sana kwenye maamuzi, ana busara sana kwenye kuongea? Nipungie mkono wako. Tafsiri ya neno busara ni nini? Kwa sababu kama Biblia inatuambia mwenye roho ya utulivu ana busara, mwenye roho ya utulivu ana busara, manake busara ni muhimu sana na ni kipimo cha mtu kufanikiwa. Okay, busara ni nini? Ni maarifa inayokaa ndani ya mtu inayomsaidia kufanya maamuzi yasiyo na majuto. Ni maarifa inayokaa ndani ya mtu inayomsaidia kufanya maamuzi yasiyo na majuto. Busara ni maarifa inayokaa